Hiyo mic ya kwako Mnyamwezi, kama tuko studio yani.
Yani wewe feel free, tuko nyumbani.
Afu isogelee. Afu isogelee.
Kinyamwezi hapa.
Hapo sasa.
Kinyama hapo eh?
Yeah, unyama.
Yeah man.
Yeah.
Brian, I hope uko unyama.
Tusogee kwa hivi tupate kwa maana umekaa kama vile upande, so kwa hivi sogea kwa hivi.
Hapo hapo.
Tony, msogee. Hapo utakiwa ukiongea itakuwa ni vizuri sana.
Yeah.
Sogelea mic kidogo ili nipate kukusikia vizuri.
Yeah, man.
Tiga ni unyama?
Unyama Kinyamwezi.
Uko vizuri?
Niko good, Mungu.
Mbona sauti ndogo jamani, sija kuzoea.
Mungu ana bless, yani niko good.
Au kwa sababu tujakupa biti.
Hamna, niko good.
Uko vizuri kabisa.
Yeah, tuendelee, niko vizuri.
Mambo yanaenda.
Mungu ni mwema.
That's really good, I say.
Yeah.
Safi sana, safi sana.
Noma sana mzee wangu, karibu sana.
Nashukuru sana.
Unyama?
Unyama sana.
Afu Chief Godlove kuna maisha, kuna naona vitu vinang'aa tu mzee wangu yani, au sio madhahabu, sio magold na nini. Mambo yanaendaje? Maisha yako na hali yako na kila kitu, music.
Yeah, hali yangu iko fresh, namshukuru Mungu, kiafya ni good.
Yeah.
Yeah, kwenye muziki ndo kama hivyo. Challenge nilokutana nayo ndo hiyo hapa.
Oh yeah.
Jamani.
Yeah.
Kabla ya kusainiwa, wewe muziki wako ulikuwa unafanya vipi?
Kabla kusainiwa muziki wangu nilikuwa naufanya nikijikongoja, si unajua vijana mtaani sisi watoto wa Kiafrika.
Yeah.
Kawaida kila kitu nilikuwa nafanya jinsi ninavyotakiwa mimi mwenyewe na arrange mimi mwenyewe, na watu wanaokubali talent yangu walikuwa wananisupport. Kwa uwezo wangu nilikuwa nasogea, japo ilikuwa ni kidogo, ila nilikuwa nasogea.
Oh yeah.
Yeah.
Sasa Tiga, kwa sababu sisi jina lako tunalifahamu na tunajua uwezo wako. Sasa siku tukapata kusikia taarifa kwamba umesainiwa, tukasema okay, maybe kuna
Yeah. Yeah.
Unyama.
opportunity nyingine ambayo walikuwa wanaitamani Tiga na ameipata.
Yeah.
Sasa ni kitu gani ambacho ulikuwa huwezi kukifanya mwenyewe ama ulikuwa huwezi kukifanikisha mwenyewe, then Chief Godlove alivyokuja na record label yake ukaona okay, hapa anaweza kufanya nao kazi?
Yeah. Yeah. Kiukweli mimi wakati napambana nilikuwa na future yangu ambayo ninaitazama mbele. Kwa hiyo Chief Godlove alikuja na plan ambayo ilikuwa imekaa kibiashara, ambayo mimi ilinivutia mpaka kukubali kufanya naye kazi.
Okay.
Ndio leo nivutia mimi mpaka nikaamua kufanya naye kazi. Nikaona nitaitimiza ile future yangu, ile ndoto yangu ninayoitamani itakuwa, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo ninavyo. Mimi nimebeba watu wengi nyuma. Ukiniona hivi, kwanza nyumbani kwetu Sumbawanga huko Rukwa, hakuna mtu ambaye amefika kwenye level ambayo nimefika mimi.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nina vitu vingi vya kujifunza ili wenzangu nyumbani wajifunze kupitia mimi. Wewe na urahisi wa kuniuliza mimi kuna hiki na hiki. Kwa pale niliamini kwamba yeye anaweza kufanya mimi nikapata vitu vile ambavyo ninavitaka kutimiza ndoto yangu na kutimiza ndoto ya mkoa wangu.
Oh yeah.
Yeah.
Bina, yeah.
Samahani Tony, kabla ya hapo mlikutana vipi?
Yeah.
Ni nani ambaye aliwakutanisha ama nyinyi maongezi yenu yalikuwa vipi? Yaani how mliweza kuconnect?
Mimi kama kawaida ninavyosema, mimi nilikuwa napambana, nafanya challenge zangu TikTok sana, nilikuwa na rap sana TikTok.
Oh yeah.
Kwa hiyo kuna maamuzi ambayo niliyachukua kwamba mimi nitafanya challenge ya ngoma ya mtu yoyote, ili mradi imeipenda, iwe msanii mkubwa iwe msanii mdogo, kwa
Uondoke tu.
Sawa sawa.
sababu nilikuwa nimeona kuna impact naipata ninapofanya challenge ya msanii mdogo, kuna mashabiki wake pia wanakubali, wanakuja kwangu. Kwa hiyo nilikutana na challenge ya Pipi Jojo, nyimbo yake ya Chakacha ile.
Okay.
Nilifanya ile challenge nikakanyaga sana, ndo hapo tulipoanza mazungumzo mimi na yeye, ambapo Pipi Jojo alikuwa ni chini yake kipindi hicho.
Sawa sawa.
Yeah.
Umeiona hiyo? Umeielewa? Yaani yeye alifanya challenge ya Pipi Jojo kipindi Pipi Jojo yupo chini ya Chief Godlove, wakati huo Tigan hakuwa chini ya.
Ya Pipi Jojo hicho.
Yeah.
Ila baadaye Pipi Jojo alitoka, then Tigan akaenda kuchukua nafasi ya mtu aliyefanya naye challenge.
Yeah. Yeah.
Maana yake ni impact ya kutodharau vitu pia.
Yeah.
Inawezekana angemchukulia poa Pipi Jojo kipindi hicho, asingefanya ile challenge, pengine asingepata nafasi tena ya kwenda Chief Godlove, si ndio?
Yeah, yeah, yeah. Kweli.
Okay.
Ndio.
Noma.
Na alikutext uko Snapchat, na maongezi yenu ya kwanza yalikuwa vipi mpaka sasa kuyatoa maongezi kutoka TikTok kuyaleta kwenye makaratasi?
Okay, yani ya kwanza nilivyofanya challenge ile, nilifanya nikaiposti TikTok, nikaiposti Instagram.
Yeah.
Nikuta comment yake kule TikTok.
Okay.
Nilipokuta comment yake TikTok, kwa hiyo nikajua huyu tayari kashaanza kunizingatia. Kuna siku alikuwa yuko live, nikaona live yake imeshare kuja kwangu kwamba ni join. Kwa hiyo nikajoin. Tulizungumza pale kwa mara ya kwanza, mazungumzo yetu yakahamia Instagram. Mazungumzo yalipohamia Instagram, kwa hiyo tulikuwa tunawasiliana sana Instagram, ananipigia, tunaongea, ananipa picha na plan. Kwa hiyo mimi nikaona kule vitu ambavyo navitaka kwenye maisha yangu, kwenye muziki wangu na kila kitu ambacho nakiona, yeye tayari alikuwa amenipa kwenye ile picha, ile plan, yeah.
Afu tayari uko ushaona kwamba ashamsimamia mtu kama Pipi Jojo pia amefika sehemu, of course alimfikisha mahala, unajua.
Pipi Jojo. Yeah.
Sasa mimi natamani kujua nini alikuambia labda Au ni kitu gani hasa kilikushawishi ikafika time ikabidi hadi ukabidhi digital platform zako, vitu kama YouTube, mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo viende chini yake, ikiwa bado hamjasaini hata mkataba, ili ukawa na ule uhakika kwamba bana, mimi hata kama nikimpa sinajua makaratasi hapo, hata ikitokea chochote kitu bana, tunaweza tukarudi kwenye makaratasi na vitu vikawa kama vile.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nini alikwambia exactly? Alikushawishi na kitu gani hasa hadi ukawa mrahisi wa kutoa vitu vyako muhimu kama hivyo kama msanii?
Okay, mimi alichoniambia picha ya kwanza, kwa sababu nimezungumzia picha ambayo alinipa ya biashara ya muziki.
Plan.
Plan, aliniambia muziki ni biashara. Umekaa kibiashara, tunatakiwa tuende hivi na hivi na hivi na hivi. Wewe sasa hivi unatakiwa kuwa chini yangu mimi. Nitakusaini, nitakupa mkataba. Kazi yako sasa hivi ni kurecord, kushoot, tunaachia nyimbo. Unaenda kwenye interview na hivi na hivi. Ila kwa sababu mimi niko mbali. Niko mbali kwa sababu hayuko Tanzania, yuko Kenya.
Okay.
Kwa sababu mimi niko mbali, muda hautoshi, ngoma tumeshafanya zipo, naomba nikutambulishe. Nikisha kutambulisha afu utakuja, tutafanya mchakato, utakuja au mimi nikija huko tutasaini mkataba, utaanza kufanya kazi kwenye mkataba. Kwa hiyo sasa hivi naomba nikutambulishe na nyimbo zako za kwanza 5 tutaziupload kwenye YouTube channel ya Lebo, sio kwenye YouTube channel yangu. Tutaupload kwenye YouTube channel ya Lebo.
Napo YouTube channel yako ilikuwepo.
Ipo ninayo mimi na kila kitu. Tutaupload kwenye YouTube channel ya Lebo. Kwa hiyo wewe unatakiwa ujue kwamba baada ya hapo tutafanya album. Album ndio itaanza kupanda kwenye YouTube channel yako tukiwa tayari tumesaini mkataba. Mwezi wa 5 au fiki tutakuwa tumesaini mkataba, au ndani ya mwezi wa 5 tutasaini mkataba na hiyo album itaanza kupanda kwenye YouTube channel yako.
Oh yeah.
Kwa hiyo sasa unatakiwa unipe account, ukabidhishe account kwenye lebo za mitandao ya kijamii. Sisi tutakuwa tuna post kila kitu cha kwako kinachokuhusu wewe. Toka niko na Chief Godlove nilikabidhisha yeye, yani sijawahi kuposti kitu chochote ambacho unaona kilikuwa kinapanda, kilikuwa kinapandishwa, kimepostiwa na yeye.
Okay.
Mimi nilikuwa nina account naziona. Kumbuka ni mitandao ya kijamii, Facebook, TikTok na Instagram.
Yeah.
Instagram.
Na ndo zilizo kufanya ukutane naye.
Yeah. Yeah, hizo hapo. Lakini kwa sababu alikuwa na email yangu yenye na YouTube, nilikuja nimeamka nikakuta YouTube yangu imehama.
Yeah. Ni
Jinsi mambo yalivyo na ambavyo yanatakiwa kuainishwa na kueleza watu wapate kufahamu na kujua kuna kitu gani ambacho kilitokea. DJ Chiki yuko hapa, Tony 16 yuko hapa, na wewe uko hapa unatusikiliza live kabisa, lakini pia kama tuangalie YouTube live pia ni noma, na tunashukuru na tunafurahia kweli kweli uwepo wako kwa siku hii ya leo.
yeah.
Ehe, YouTube sasa zikawa zimehama, hazipo kwenye Gmail yako.
Yeah.
Ukauliza vipi?
Yeah. Nilipomuuliza kwamba vipi tajiri, mbona YouTube channel yangu imehama, sielewi. Akaniambia ninayo mimi, iko sehemu salama, wewe nenda studio, kwa sababu nilikuwa niko njiani naenda studio kwa Bin Laden.
Okay.
Nikamwambia hapana, ilitakiwa ibaki kwangu, YouTube channel ni ya kwangu, hiyo ni mali yangu. Akaniambia hamna, usijali, iko sehemu salama. Kwa hiyo mimi nikasema kwa sababu mkataba sina nitapewa, alafu pia kazi zangu bado sijaanza kupanda kwenye YouTube channel yangu, zinapanda kwenye YouTube channel ya nini? Ya lebo.
Yeah.
Kwa hiyo nitakapopewa mkataba lazima kuna maandishi, kuna vitu ambavyo nitakuwa sijaridhika navyo, nitaomba virekebishwe. Kwa hiyo sitasaini mkataba kabla ya kupitisha na mimi kwa ndugu zangu, kwa wanasheria pia, kwa sababu yani imani yangu kubwa kwamba hizo digital platform anazo yeye na mimi ninazo. Mimi nilichokabidhisha kwake ilikuwa ni hizo digital platform, lakini YouTube ilihama bila idhini yangu.
Mimi nataka nifahamu toka wewe umetambulishwa mchakato mzima, ushawahi kuonana naye Chief Godlove?
Sijawahi kuonana naye.
Ebu kameramani.
Okay,
Ebu muulize tena hilo swali Lesa.
Yeah.
Toka umetambulishwa, ebu muulize. Muulize jana, nakuomba Lesa, nisaidie mimi kuuliza.
toka umetambulishwa, umewasiliana naye, mmechati na mkapeana YouTube na kila kitu, ushawahi kuonana naye Chief Godlove?
Yeah. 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 Sijawahi kuonana naye.
Okay, mtu yoyote kutoka Chief Godlove hiyo record label ushawahi kuonana naye?
Yeah, nimeonana nao wengi, na kuna kijana wake ambaye yuko naye muda wote, yupo Kenya, anaitwa nani, Optatus au maarufu kama CPO.
Ni nani ambaye alikuja? Okay. Okay.
Kwenye nyimbo, baadhi ya nyimbo nimemtaja, alikuja na ndio tulikuwa tunakaa naye. Baada ya kuja alikuwa pale kwenye ile apartment ununio Ndio na mimi nilienda kwa muda kukaa naye.
Okay.
Yeah.
Okay. Mlipofika huko mlikuwa mnaongea kitu gani sasa? Kwa sababu alikuwa hana makaratasi ya wewe kusign.
Yani ni yeah.
Ehe, hakuna maelekezo yoyote. Sasa ni kitu gani ambacho mlikuwa mnakiongea?
Angalia kitu kilichopo hapo, yani picha iliyopo. Mimi na yeye tunatakiwa tufanye ni biashara. Ameshanipa plani mezani, nimeiona inanifaa. Kitu nilichokabidhisha mimi ni digital, hizi mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram na TikTok.
Yeah.
Ila YouTube sijaikabidhisha. Lakini hapo kuna natakiwa nipewe mkataba. Kazi zinaendelea vizuri, tunafanya kazi, changamoto ni chache, lakini changamoto za kimaisha zile za kupambana pia sawa. Lakini kazi tunafanya na watu nawaona, na mimi naona energy yake kwenye kazi nilikuwa naiona vizuri tu, lakini plani yetu ni kwamba natakiwa nipewe mkataba, ni sign, tuanze kazi rasmi.
Okay.
Yeah.
Okay, natamani kujua long story short.
Yeah.
Hadi sasa hivi umesema apokei simu zako au muoni mtandaoni, maana yake
Yeah. Yeah. Yeah.
Hakublock.
amekublock sehemu zote ambazo wewe unaweza ukamfikia.
Yeah.
Hadi umefikia hapa umeamua kuandika barua ya wazi ya kujitoa kwenye lebo na kila kitu.
Yeah. Yeah.
Wewe umeongea na huyo msaidizi wake au ni CPO?
CPO.
Sikiza, mimi sijajitoa kwenye lebo.
Okay.
Mimi sijajitoa kwenye lebo. Kumbuka plani yetu ilikuwa ndani ya mwezi wa 5, natakiwa nipewe mkataba
Huu ni mwezi wa 6.
Huu mwezi wa 6.
huu mwezi wa 6.
Naam.
Mwezi wa 5 ambao umefika wakati wa kupewa mkataba, mimi alimtambulisha msanii mpya.
Yule.
Alivyomtambulisha msanii mpya,
Okay, wakati wewe inabidi upewe mkataba wako haujapewa, akatambulishwa msanii mpya.
yep, msanii mpya, lakini plani za kumtambulisha msanii mpya zilikuwepo mezani na ninazijua.
Okay.
Ah, okay.
Yeah, nilizikuta, yani zilikuwepo.
Ulizikuta au wakati
Ah, okay.
Mimi nikiwepo na yeye yupo, na kwenye nyimbo yangu ile mimi tu nilotambulishwa nayo yupo, zile back umeziona ni za yule msanii. Kwa hiyo nilikuwa najua yupo.
Okay. Okay.
Kwa hiyo baada ya kutambulishwa nikajua ngoja nimpe nafasi msanii mpya atambulishwe, aende mjini na yeye asapotiwe. Mimi mwezi wa 5 natakiwa nipewe mkataba tuendelee na kazi rasmi, kazi zangu zianze kupanda kwenye akaunti yangu. Lakini huo huo mwezi wa 5 alikuja akaposti kwa mimi nampa picha ya lebo msanii Chocolate ambaye ndo msanii wake huyo mpya, ila nina msanii mwingine ambaye hahusiani na lebo, namsupport tu, yani yeye namsupport tu, akanitag mimi.
Ah.
Kwa anacho yeye.
Wakati huo tayari kila kitu chako anacho wewe.
Kwa hapo biashara imeshaisha.
Ikaisha kama shaisha fulani hivi.
Kwa mimi nilivyoona vile nilimtafuta tajiri, sijaelewa, naomba unielezee hii imekaaje. Hamna, wewe endelea na kazi, hamna shida.
Ah.
Umeona, nikamwambia hapana, umeona mimi siwezi kuendelea na kazi kwa sababu umeshasema kwamba mimi sihusiani na lebo,
Naendeleaje na kazi?
Unanisupport tu.
ni unanisupport mimi huku nitachukua kwa sababu unisupport. Uliniambia kwamba tunafanya kazi. Hamna, sikiliza wewe hivi na hivi. Nikasema hapana tajiri, mimi sijaielewa hii, bora tungekuwa tumeongea, lakini tayari umeshafanyaje? Umeposti. Mimi nahitaji hit 3. Nikamwambia tajiri, mimi hizo hit nitakupa, lakini naomba unipatie mkataba. Umeona? Hamna, sikiliza wewe niambie unataka kwenda kufanya kazi na nani? Kwa hiyo tukashindwa kuelewana hapo. Nikasema nimwache, asubuhi nitaongea naye. Ilipofika asubuhi nikamtafuta tajiri, kuna 1 2 3, mimi nimekutana na wewe, nimepitia 1 2 3 mpaka hapa hivi, muda wangu nimefanya hiki nimefanya hiki, nikiwa najua kuna kitu
Kuna kitu mbele.
Yeah.
Yeah.
mbele, utanipa mkataba tutafanya kazi. Lakini ulipoposti kwamba mimi sihusiani na lebo, kiukweli imenikata, nisiwe muongo, imenikata.
Yeah.
Naomba unipatie mkataba ili na mimi nijue niko ndani ya lebo, nijue nahusiana na lebo.
Yeah.
Umeona? Kwa sababu siwezi nikaendelea na kazi bila kuwa na mkataba.
Afu pia licha ya kuwa mkataba, hata kama usipokuwa na mkataba, issue ni kwamba amesema anakusupport.
Imeshanikata. Yeah.
Wakati huo tayari platform zako zote ambazo zinakuwezesha kufanya muziki anazo yeye.
Anazo. Na jina pia alinibadilisha. Alinikuta mimi najitafuta, napambana, sio kwamba amenitoa mtaani.
Tiga jina siku limeondoka kabisa.
Yeah, mimi nilikuwa napambana, nimekaa vizuri. Lakini mimi nilikubali akae nazo, aendeshe, aposti kila anachokitaka. Kwa sababu kuna muda kuna vitu vilikuwa vinapostiwa kwenye akaunti yangu, mimi siridhiki navyo, lakini nilijua mkataba ukija nita mention kwamba mimi hiki sitaki, hiki sitaki, hiki nataka.
Yeah.
Umeona? Nikamwambia tajiri, umefanya hiki, umefanya, mimi nimebadilishwa jina, nimefanya hivi, nimefanya hivi. Nikijua tu kuna mkataba, lakini umesema hamna mkataba. Basi mimi kama siwezi kupewa mkataba, kiroho safi, na umesema unanisupport tu, asante, mimi niko tayari unisupport, ila naomba unirudishie YouTube channel yangu kwenye akaunti yangu, kwa sababu kwenye hizi digital mimi nilikuwa nazo na yeye alikuwa nazo.
Vitu vyangu sasa.
Kwa hiyo mimi nilichokifanya nilimuondoa, nikamuondoa tu yeye kwenye akaunti zangu hizi za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na TikTok.
Kubadilisha tu niaba. Yeah.
Nikamwambia naomba unirudishie YouTube channel yangu kwenye akaunti yangu. Akaniambia fresh, tuma email. Nikamtumia email.
Akatuma tu message moja tu, yani haijakaa vizuri, lakini akatuma. Baada ya hapo akaniblock. Nimemtafuta sana.
Yaani hiyo message alituma alikutumia wewe baada ya kumtumia email.
Alinitumia kawaida tu baada ya kumtumia email ya kawaida tu ile kiume. Akasema fresh, nikasema basi poa, nasubiria email siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ameniblock Instagram simuoni, WhatsApp simuoni. Nikamtafuta Big Joe, kuna kijana wake mwingine, maana yuko na vijana kama wawili kule Kenya. Big Joe, samani, naomba umwambie tajiri email bado haijarudi, naomba anisaidie niipate. Big Joe can block.
Na yeye
Yep. Nikamtafuta CPO ambaye nilikuwa nakaa naye, nikasema huyu nimekaa naye ananijua.
mwanao
Kwa sababu yeye nilipomcheki hajani block, nikajua tu huyu atanisikiliza. Nikamtumia message, CPO, samani bwana, kwema tajiri, naomba umwambie tajiri anisaidie nipate YouTube, bado haijarudi, mimi niendelee na kupambana.
Hivi na hivi.
CPO akani blue tick, hajanijibu.
hajaja kublock.
Nikamtafuta mwingine anaitwa Big Faza, nao ni vijana wake. Nikamwambia Bigi, napitia 1 2 3, naomba niambie tajiri anisaidie kupata YouTube channel yangu, mimi niendelee na kupambana. Unajua maisha yangu alivyo, mimi hivi 1 2 3, yeye anajua mimi sina cha kufanya, yani kubaki nayo ni kunikomoa na yeye.
Akasemaje huyo jamaa?
Mimi sina uwezo wa kumwambia kitu chochote, lakini najua amemwambia. Nimewaambia maiti wake wengi, nimewatafuta, nimewaomba wamwambie, lakini noma
Wote wametoa nje.
Mpaka sasa bado haijarudi.
haijarudi mpaka sasa hivi.
Okay.
Ndio ni maana nikaona mimi njia rahisi ya
Ya kusema
Kupaza sauti.
kusema, kwa sababu siwezi nikaenda, angekuwa Tanzania ningeenda kwake,
Ya,
kweli.
lakini yupo
nakuelewa.
Mimi
Kenya, siwezi kwenda
Na hujawahi kukutana naye?
kuna kitu oya, hapo ndio nimebaki.
na sijawahi kukutana naye. Japo
Sasa kuna kitu ambacho mimi ningependa kukifahamu na kukijua katika mazungumzo yote ambayo mmeongea, makubaliano yote ambayo mmekaa, wewe kama Tigan ulikuwa una sijui niseme vipi, uchangiaji au contribution yako katika huo usaili wako pale Chief Goodlove, yaani kitu gani ambacho wewe ulikuwa unataka ukifanye
kitu ambacho nilikuwa nakifanya mimi ni msanii. Msanii kazi yangu mimi ni kufanya nyimbo, kurecord, kushoot, kufanya kila kitu. Ndio kitu ambacho nilikuwa nimepewa mimi kwenye lebo. Mimi kazi yangu ni kwamba ni record,
kwa maneno, sio kwa makaratasi bado?
sio kwa makaratasi bado, lakini makaratasi, kumbuka nimekuambia mkataba nilikuwa natakiwa nipewe mwezi wa 5, ambapo mimi nilitakiwa niende Kenya, umeona.
Okay. Mwezi wa 5.
Lakini sasa baada ya hapo mwezi wa 5 huo huo ndo nimepostiwa kwamba sihusiani na lebo.
Kwani chini ya
Umefanya kazi ngapi hadi sasa hivi chini ya Chief Goodlove?
Mpaka sasa hivi nimefanya kazi zimetoka,
Ambazo umerecord? No, sio ambazo zimetoka. Kazi ngapi ambazo umefanya ni tayari unajua kabisa nilifanya zile kadhaa?
nimefanya kazi ni nyingi, lakini zilizopita ano hazifiki 10, 5 zinafika.
Zinafika 10? 5. Umezirelease ngapi?
Zilizo ambazo hazijatoka,
Yani jumla ni mmefanya kazi ngapi ambazo zipo?
kama kwa sababu nyimbo mimi narekodi sana, narekodi nyimbo nyingi lakini zinapita, lakini ambazo ziko kwenye lebo, ambazo zinapokelewa kwenye lebo haziwezi kufika 10.
Kwa 10 zinapita. Ila zimetoka ngapi ambazo mmeziachia?
Ambazo zimetoka 4.
4.
4 ya.
kwani Tony hauna namba ya Chief Goodlove au na umeblokiwa msao?
Chief Goodlove sasa, hebu namba yake bwana. Okay, mimi nataka nikuulize kitu kingine.
Ya.
Kwa makubaliano ambayo mmefanya,
Tafadhali naomba upate namba tumpigie tajiri.
Ndio.
alafu amepost kwamba hauko lebo anakusupport.
Ya.
Unahisi Chief Goodlove amekusaliti?
Ya,
Kutokana na makubaliano ambayo wenyewe mlikubaliana mara ya kwanza before hizo posting na nini?
Kwanza message zipo au watu wame undo?
Yeah. We unahisi Chief Goodlove amekusaliti yani kwenye hiyo jambo kwanza?
yani makubaliano ya na amenisaliti kwa sababu mimi nilikuwa na imani kubwa kwenye, nimeacha vitu vyangu. Mimi nimeacha mpaka kazi nilokuwa nafanya.
Okay.
Yeah.
Tigere umeenda mbali.
Okay.
Mimi nimeacha mpaka kazi. Aliniambia niache kazi. Nilikuwa na yapo hivyo hivyo ananipa, lakini si unajua kiume.
Alikuwa anakupa hela chakula? Alikuwa anakulipia kodi?
Kodi nimelipa mwenyewe kwenye nyumba, hajawahi kunilipia.
Hajawahi kulipia kodi? Alijua umeacha kazi lakini.
Yeah, nimeacha kazi nilikuwa nafanya, yeah.
Alijua. Alijua alikuwa anakupela chakula.
Yeye ndo aliniambia niache kwa sababu ya kutunza brand ya lebo na ya kwake.
Ila kodi. Okay. Ulikuwa unatunzaje brand? Ulikuwa unakaa vipi? Unakula vipi? Unavaa vipi ikiwa amekwambia uache kazi?
Yaani noma, lakini mapambano ni kawaida, hiyo ni changamoto tu ya maisha yetu, unajua.
Hiyo noma. Hebu mtafute hapo Chief ndugu yangu. Naomba mtafute Chief.
Swali langu lingine. Unahisi Chief Goodlove amekutapeli kuchukua YouTube yako bila makubaliano, bila kuongea, and then unaidai anakublock na watu wake wote ambao unawasiliana nao wanakublock na wapo nje ya Tanzania.
Na afu ataki kurudisha.
Unaamini amekutapeli au anakutapeli au ana nia ya kukutapeli?
Kaka, wewe hiyo unaweza ukasema imekaaje?
Nakuuliza wewe, amekutapeli unaamini?
Yeah.
YouTube kwa sababu mko na makubaliano na unajua situation mliokuwa nayo.
Mimi naamini ananirudishia. Na ndio maana nimeamua kutumia Instagram kwa sababu sina njia nyingine yoyote.
Na okay.
Amekublock na watu wake wote wamekublock ukiwaambia hiyo story.
Yeah, ila naamini atanirudishia.
Unaamini ipo kwenye nia labda ya kutapeli labda.
No, naamini ananirudishia.
Ewe kutoa hivi ni copy.
Naamini ananirudishia kwa sababu njia nilotumia kumwambia naamini kabisa anaenda kunirudishia.
Kwa hiyo toka umetumia hiyo njia ya kupost, kuna watu wake wote ambao wamekudm labda kukutafuta kwamba mbona sasa umefika mbali nini? Sasa unajua watu tunakuwa tunazisave tukiwa tuna save vitu tukiwa tu tuna chat kwenye simu hivi, lakini zikienda public hivi tunaweza kutafutana kwamba mbona umefanya hivyo, mbona hivi na hivi.
Lakini pia
Kuna watu wake wamekutafuta labda?
unaona sister, lakini mimi unajua alivyonitumia hivyo mimi nilijua labda tajiri hayuko serious, anafanya tu ile kwa ajili ya
Yeah.
Anazingua. Kwani hiyo message inasemaje hadi unasema
kuniweka sawa.
Ah, achana nayo hiyo
ametumia hivi?
Umesikia?
message.
Alikuwa ni kwa ajili ya kuniweka mimi sawa alivyoposti kwamba mimi sihusiani na lebo.
Ah.
Lakini nikajua tu tutakaa sawa kwa sababu mkataba napewa mwezi wa 5, sio shida.
Ndio.
Alivyokuja kuondoa nyimbo zangu YouTube kwenye akaunti ya lebo, hapo ndo niliona kwamba huyu tajiri kumbe yuko serious.
Ndio shida ukaanza ku okay.
Mimi nilikuwa namwambia Lesa kwamba Lesa msanii ametoka na nyimbo hamna, si ndio kwenye lebo.
Umeona? Yeah.
Lesa akawa anajiuliza, hasa inakuwaje? Kwa sababu kuna kesi inasema hata baada ya nani yule Pipi Jojo kutoka,
Pipi.
Yeah.
nyimbo zake zilikuwa zina numbers, lakini baada ya kutoka kwenye lebo namba zikashuka na vitu kama hivyo. Ulisikia story?
Yeah, nilisikia.
Why? Yani kwa nini inakuwa hivyo? Kwa nini anatoka kazi zenu? Kwa nini namba zinashuka? Anakuwa anatumia robot. Mnakuwa mna cheat ili kuonekana mnapiga numbers ili watu wawe wanawasupport.
No, yani kwenye swala la kutumia robot la kuchiti mimi sielewi. Mimi kazi yangu ni kufanya muziki, promotion wanafanya wao, nipeleke nyimbo nikabidhishe, imetoka. Ila kitu kilichonifanya mimi sasa nione kwamba tajiri yuko serious ni hicho cha kuondoa nyimbo zangu kwenye YouTube. Nikaona no, kumbe tajiri yuko serious. Hapa natakiwa niombe niombe YouTube yangu kwa sababu kani block njia rahisi ya kupata hiyo kitu yangu ni kutumia Instagram, ndio sehemu iliyobaki.
No.
Nikiposti asipoona yeye wataona ndugu zake.
Wataona watu wake, yeah.
Yeah. Yeah.
Katika mchakato huu hapa wote, Tiga, nimejifunza kitu gani?
Katika mchakato huu hapo wote,
Bwana mimi najilipua bwana, mimi nampigia tu.
Mpigie, ukiwa unampigia Tiga ananiambia ni jambo gani ambalo umejifunza katika
Tuone itakuwaje. Me don't care.
nenda rudi hizi, nenda rudi hizi.
yani nilichojifunza kwamba kila kitu kinakuja kwa sababu.
Oh yeah.
Tupo kwa ajili ya kujifunza. Naamini hata hili pia limekuja ili nijifunze.
Yeah.
Yeah, katika ukuaji. Mimi ndoto yangu iko pale pale. Siwezi kukatishwa tamaa, nitaendelea kupambana. Hili limekuja, nimejifunza.
Oh yeah.
Yeah.
Tena naendelea kumtafuta, eh?
Chief Godlove inaita unavyoambiwa siku hizi simu zinaita. Sasa huko mbali, unajua yupo Kenya eh?
Yeah.
Akikuta mimi siko hopefully atanirudia. Lakini ikitokea Chief Godlove kanirudia, karudi yani kanicheck, wewe vipi?
Yeah.
Nilikuwa busy na nini? Sasa mimi natokea ndo nimeongea naye, maana kila uliyempa ujumbe wako hajaufikisha.
Yeah. Yeah.
Unatamani Chief Godlove apate ujumbe gani? Nimwambie nini? Au yeyote yule ambaye yupo kwenye communication na yeye wanawasiliana, unamtuma amwambie nini bosi wako ambaye hamjawahi kuonana toka mmesign au toka mmeanza kufanya kazi?
Yeah. Mimi sasa hivi ninachotamani kutoka kwake akisikie, nahitaji anirudishie YouTube channel yangu.
Bas.
Kiroho safi. Biashara inaweza kushindikana, sio lazima iendelee. Imeshindikana, labda sijakidhi vigezo ambavyo anavitaka yeye. Umeona? Mimi nina uwezo wangu, sio dhambi.
Na sio dhambi.
Kiroho safi, mdogo wangu, YouTube channel yako hiyo hapo. Endelea na mapambano, ukiwa na shida, ukiwa na ushauri ni cheki. Endelea kupambana na kupa baraka zako, endelea kuhaso.
Bas.
Biashara iko hivyo kwa sababu si ni binadamu, kuna mbele. Sina kitu leo ananiona, lakini kuna siku ni sababu mimi kukutana na yeye. Huenda kuna siku naweza nikamsaidia chochote. Yeah.
Unahisi amekuchelewesha kwenye maisha yako kuacha kazi afu vitu havitokei, ulikuwa unatarajia labda utaachia magoma nini mambo yatakaa sawa, nakuchelewesha?
Yeah. Hapana, hajanichelewesha. Ndio maana nimekwambia kila kitu kinakuja kwa sababu, hata hili limekuja ili nijifunze.
Ndio.
Yeah.
Kazi inaweza unaweza kurudi kazini au inabidi uendelee na mambo?
Kazi narudi, nimesharudi.
Au sharudi?
Mi kazi yangu sio kwamba nimeajiriwa.
Ah, hizi hapa mwanangu mwenyewe.
Mimi nilikuwa napiga kazi ya ni winga, nauza simu, na imani
Okay.
Yeah.
yangu watu walikuwa wameniamini huko mkoani, wanaweza kunitumia hela niwafuatie mizigo sehemu hii na hii.
Yeah man, yeah man.
Kilichobadilika ni kwamba kuna baadhi ya sehemu siwezi kwenda kwa sababu utambulisho ulikuwa mkubwa.
Oh yeah.
Yeah.
Umeona? Yeah, kuna vitu siwezi kufanya tena, lakini napambana. Narudi, mimi ni mwanaume, siwezi kusema
Safi.
Si ndio mwanangu.
nisiende. Mimi nitaenda, mtu akisema sijui na hivi nimeshasema, kwa sababu mimi nilikuwa naonekana naishi maisha mazuri. Mimi ni tajiri, naishi kwenye gorofa, lakini kutokana na hii ni bora nimeona ni bora niseme Nipewe YouTube channel yangu, watu wajue uhalisia, niendelee kuishi na maisha yangu.
Afu kumbe
Mimi sijazoea kufeli.
Mimi Lesa kuna swali aliniuliza baada ya kuona picha ile ulionitumia,
Yeah.
Hajakutumia hata message hapo.
hajatuma. Kuna swali Lesa aliniuliza baada ya kuona yale mapicha yako upo kwenye mpikipiki fulani, upo kwenye
Ah, chief.
Yeah.
mgorofa fulani ule wa Chief Godlove na nini. Ni kweli eti ule mjengo yani una maunyama ndani, mbona tuonage ndani yani wanangu? Mbona kama mnatuchora?
Yeah, umeona ile gorofa kweli ni ile nyumba yake.
Yeah. Ni ya Chief Godlove kweli?
Yeah, ile ndo nyumba anayoishi, ile ndo nyumba anayoishi ya kwake.
Na yale mandinga tunaona sio ya nini? Kweli? Na yale mandinga hapo mle kweli?
Yeah, ipo mbele. Amandika si ameenda nayo Kenya.
Ah, lakini yalikuwa mle.
Yeah, yalikuwepo mambo yeye ya kwake.
Mambo yale sio nini kweli ya kwake.
Tony.
Kwa hiyo achiti yani. Sio kuna watu mtaani wanaona Chief Godlove michezo ana kodi ili
Yeah.
Sasa ndio mambo yametokea kama hivyo.
ya nini. Yuko sawa lakini kiukweli yuko vizuri.
Yuko fiti.
Kwenye pesa sijajua, lakini mimi ninavyomuona yuko sawa.
Yeah.
Yuko fiti
Yeah.
Na vitu vyake unavyoona ukiwa chini
safi.
Mimi sijakutana naye ile face to face ile tinta, lakini
yake.
Sikia
Vitu vyake.
vitu vyake nimeviona.
story tu.
Kama hiyo nyumba, ile nyumba tumeshutia ni ya kwake, anaishi, alikuwa anaishi.
Oh yeah.
Yeah.
Aya, baada ya yote hayo kuandika na vitu vingine, kitu gani ambacho sasa kinaenda kutokea kwa Tigan? Tunaondokaje kuanzia hapo?
Wewe kama wewe sasa.
Yeah, mimi
Mguu upi tunaanza na?
Chana Chief Look Music.
baada ya
Chiki yuko pale
Yupo.
yoyote, mimi safari yangu inaendelea kama Tigan, na kwa sababu mimi mmenipa hii ndo interview yangu ya kwanza nimekuja kufanya
eh? Imo, safi.
Yeah.
na kitu changu hapo ambacho yani inabidi kitoke, akiniletea YouTube tu inabidi tuanze kuachia.
Kumbe hajaturudisha nyuma.
Hiyo nimejaribu kunyosha hicho kitu chenyewe kitakuwa kinaitwa Tigan, ndio kitakuwa kimeanza kufungua
Safi.
Ni utambulisho wako upya.
safari yangu ya rap.
Kwa maana yake umerejea
Yeah.
Kwa Chiki pale ipo.
upya kwenye jina lako.
Yeah, na siku ambayo nikishaitoa nitabidi nitaomba nirudi tena hapa kwa ajili ya kuja kuitambulisha.
No, karibu karibu. So nataka tujue ni officially umerejea kwenye jina lako la Tigan kule urudi tena.
Nashukuru sana. Yeah, kule sirudi tena kwa sababu picha nilikuwa naitwa nani?
Ulikuwa unaitwa nani mara ya kwanza?
Nilikuwa naitwa Scorpion, ila jina la kwanza lile alinipa jina la Scorpion.
Jina lako la kwanza umesahau.
Yeah, jina langu la kwanza lile.
Oya, naomba tuelewane hapo. Msanii wa Chief Godlove aliyetoka amepewa jina na bosi wake, jina anasahau yeye mwenyewe
Yeah.
Refu bwana.
alijui. Wewe unadhani tutatoboa?
Mimi na jina ni refu, lilikuwa ni refu lakini amenipa Scorpion.
Yeah.
Picha yeye alikuwa nayo yeye.
Wewe unakumbuka Scorpion?
Yeah, picha alikuwa nayo yeye kwenye hilo jina.
Sisi tunaishi na Tigan Tozi.
Yeah.
Oya Tigan Tozi.
Yeah.
Unyama bwana.
Basi tuko vizuri. Ipo tayari kwa DJ Chiki eh?
Yeah, nimempa pale tusikie.
Sio vibaya ukaitambulisha hapo tupate nafasi ya kuisikia ile mambo mengine yaendelee.
Chief Godlove kanitumia message bwana. Wewe
Anakwambiaje?
Yeah.
kama ulikuwepo.
Anasema
Nani? Nimwambiaje?
mwambie Tony.
Haya.
Sasa ni Tony 16 wa Crown FM.
Sawa, 2016 kutoka ataona Crown hapo mwana ashachafua huko.
Itambulishe Tigan, DJ Chiki akailize kwa mara ya kwanza.
Okay, mimi nimewaletea ngoma hiyo inaitwa Tigan. Kuanzia sasa hivi mtaendelea kunijua kama jinsi mlivyonijua toka mwanzo kwenye haso zangu, mapambano yangu.
Sio atajibu.
Najua mimi mabosi wangu ni mashabiki zangu. Kwa hiyo hiyo ni
Oh yeah.
Au nimtwangie tena?
ngoma ambayo nimenyoosha kwa ajili ya kuweka sawa.
Nimpigie nini?
Yeah.
Hebu mpigie kabla hatujaenda kusikiliza ngoma.
Yeah.
Ukiwa umeweka background itakuwa ni vizuri sana DJ
Tujue kama natukataa tukatae.
Yeah.
Chiki.
Si ndio?
Ukiweka background hapo itakuwa ni vizuri.
Kama natukataa tukatae.
Kama unakataa ukataa. Mara ya pili hapo Chief anapigiwa simu.
Na hapa ina ring.
In a ring eh?
Yeah.
Ah, basi. Mambo madogo sana ya kwa taji.
Chief katukataa.
Amekata.
Chief kakata, Chief ashajua.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.